E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, Rita, narudia tena, ila Rita kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha hapa zake katika mwonekano fulani hivi, yuko gym afanya mazoezi na nini. Sasa hapa comment za watu ndo hatari. Huyu akaja akasema tu chuchu tudogo, kwa sababu kwamba Rita ni mzuri halafu hajikuni. Huyu akaja akasema kwamba hajikuni chini kwa sababu kwamba hana fangasi. Huyu akaja akasema comment yenye nilikuwa naitafuta, hana ukurutu huyo. Huyu akasema kwamba ile demu bwana ananifurahisha kwa sababu kwamba we pia ni mzuri, kwa sababu kwamba kabla huja komenti punguza kitambi na nyama za kwapa, kahaba wewe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, ya kiboko ya Zuchu halafu hajakomaa na kodi hapati na mkumbuke pia na kodi hapati. Huyu akaja akasema pia kwamba achana na hao wanaosema pesa pesa pesa. Utafikiri kwamba achana na hao wanaosema pesa pesa pesa. Utafikiri washawahi kwenda kuomba ugali, kwamba ushawahi kwenda kuwaomba ugali. Cha msingi wewe unaishi maisha yako standard, pesa utapata. Kwanza wewe bado ni mdogo sana, mpaka ufikie umri wa Zuchu ushapata pesa nyingi sana. Kwa sasa kula kwanza maisha, maisha ambayo unaishi yanatosha kwa umri wako. You are so beautiful. Yakasema pia kwamba kama huo ndo ushauri wako, hufai kabisa kumshauri mtu. Achana na mambo ya ushauri, hayakufai, ni short, hauyawezi. Yakasema pia kwamba mdanganye, unadhani pesa ni makalio kwamba kila mtu atakuwa nayo? Yaani aibu, una picha ya Zuchu alafu unakuja kwa peji ya Rita kumshauri, kamshauri kipulizo kule. Mwanaume hagombaniwi. Tumechoka kusikiliza nyimbo za kuchamba, pisi za Diamond. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani nimekwambia kuwa mimi namchukia Zuchu wala namchukia Rita? Wewe bwana achana na mimi. Kushauri na ushauri mtu yoyote yule, awe ni adui wa Zuchu au shabiki wa Zuchu. Huyu akasema kwamba halafu mimi wala sijamshauri Rita, nimekushauri wewe. Acha ushauri mandazi, kafuge bata huko. Huyu akaja akasema pia kwamba dada Mange kasema pesa ndio kila kitu, Zuchu kakuzidi pesa, so pambana upate pesa shoga yangu. Yakaja akasema kweli aisee, bila pesa hata heshima upati. Kwa sababu kwamba sasa huyu na Zuchu nani mkubwa? Atazipata tu kama alivyopata Zuchu mpaka kama alivyosota Zuchu mpaka akazipata, na yeye ipo siku atazipata. Kwa sababu kwamba Zuchu anapata heshima. Huyu akasema pia kwamba ndugu, msidanganyane kuwa atapata pesa. Jamani, msimdanganye kabisa kuwa eti akifika umri wa Zuchu atapata pesa. Msimdanganye. Kwa sababu kwamba si huyu ni msichana mdogo, wewe huna hela gani? Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba yani wewe dem bwana, unavokuwa ushapata kiki ya kutoka na Nasibu, ungekuwa mstaarabu ungepata mabwana wa maana sana. Lakini ndio hivyo tena, akili kisoda, wanaume za watu wanakuogopa.